We nitoe hapa niambie, "Hey, Mof, hii calculation ya hardware ni hivi ndio tunafanyanga hesabu za hardware."
Ni 1 plus 1, 3 times 3,
By the way, about mathematics ni 1 plus 1, multiplication, division, subtraction na imeishia hapo.
basics.
Nimeishia hapo.
Hizo tu zingine zote
Hizo zingine ni kuoverdo.
Hizo zingine ni vitu zenye mimi nilikuwa situmii, by the way.
ushaitumia. Ushaitumia. Unaisomea, ukishamaliza unashindwa sasa, alafu nafanya nini degree?
Alafu naenda kufanya nini?
Na hii degree. Unajipata wewe ni DJ mnoma ama wewe ni
Oh. I think it's just that parents also don't, ama parents pia hawakuanga na know how, because mi mzazi wangu akiniambia nini nisome alikuwa nafikiria about nini? Mwalimu, polisi, daktari, engineer.
Engineer.
Four.
But for naweza sema back then bana, education was everything. Si hata wazazi wetu tu walimaliza form 4, wengine sijui class 8 and walipata majob 50 bana.
Fit.
But saizi bana tuko
So Steve, unataka
Welcome to the DC, the Dingy Corner Podcast.
ni aje wase, welcome to another exciting episode ya DC 106. Happy New Year for those of us wenye tulivuka mwaka. Najua kuna wase wenye walibaki last year ama mlimove, ama mmemove this year lakini bado mindset ni ya last year.
Mazee.
walai.
Ama kuna wale wase bado tunangali tuko na shida za last year bado tuna try kuziresolve ndo tukam this year.
Exactly.
Yeah.
Yeah, man.
So yeah, ni Mof, niko na crew leo na ni different crew kidogo.
Of course, mnanijua kaa Mr. Ru, also known as Ruben. Again, Happy New Year to you all viewers and lovers of the show. Karibuni tena to another exciting episode. Tuko na mgeni as Mof mentioned. Nitaacha ajiintroduce alafu we go on with the show.
Na msifikirie ni Al-Shabaab bana.
Welcome.
Unajua mnaweza mwangalie hivi
Allah, hey.
mkafikiria tumelaunch kitu saa hii hapa.
Walai manze. Yo, wagwan people, it's your boy Kurik, aka Mamwiko, aka Ma Cooking Stick manze. Happy New Year wadau. Leo tunataka kuwapika hapa hivi kidogo with some good stuff, some new things and hope mwaka itawapeleka vizuri.
Yeah, and those are wondering where the rest of the crew is, what they are in other engagements, but they'll be joining.
Ni wase bado waligwa maocha.
Ndio hiyo sasa.
Sema tu kweli, wase waligwa maocha. Wase hawajarudi town bado.
Okay. So watarudi tu tao soon. So you'll see them soon. Karibuni. Yeah, so topic ya leo is very controversial, very interesting. It touches more because of, I mean, it's really related to the situation we are in right now where we are having kids going back to school. So the question is, does education really matter?
Mnasema education kama ingali ufunguo wa ilikuwanga
Fungua,
Wa maisha.
wa maisha ilikuwanga.
Education is the key to life. Is it really the key?
is it really the key to life? So that's what we're delving into today. So we hope you enjoy the show. So basically, I think the reason why we have our guest over today is because he's very talented. He's very, akona hizi talenta zote. So maybe tuambie from all these talents, is it hiyo education ilifungua hizo kids hizo vitu zote ama umezisomea yani ama ni interest in something and then it just becomes your hobby?
Ulisomea hizo stuff
Yeah, I'll say ni interest ama you turn the hobby into, ndasema aje? But yeah.
Maybe even before you proceed, what are those hobbies that you have that you've turned into interest? Maybe that way then we can take it up from there.
Okay, I'll take the whole category artists. You know, an artist, kuna artist wa kuchora. So for me, hey, ni mingi by the way. Okay, I'm an artist, I'm a rapper, I'm an artist. Najua kuchora. I'm
like you multi-talented.
multi-talented. I'm a video director, like I write my own stories at some point. Vitu ni mingi, but what I did in school, yenye nilienda kufanya shule, it's quite different from what I'm doing now, big time. Like hata hazipatani hata kidogo.
And who influenced your education? Let's say, for example, now alikuguide into, let's say, your career guidance. Now alikupatia career guidance.
Yeah, education or what I'm doing.
Your education.
Okay, education of course, ukizaliwa hivi kwanza ni ukianza tu kuongea hivi bana, huyo mtu hiyo avalishwe uniform aende wapi?
Ni lazima.
Aende shule.
Aende shule. So basically Raima of course, but Hata nikikuwa raima I was just into art, music, nini nini. Ilianza tu kitambo. And then from the family pia kuna hiyo, there is that art, like wasi wanajua kuchora, there's just hiyo, there's that talent in the family.
Unasema yako ni ya damu.
Ndio kwa sababu unaitwa Mamwiko.
So ma cooking stick.
Makukesti.
So Mamwiko kwanza hiyo, that's an MC, that's another guy, huyo ni MC, MC Mamwiko. That's a different brand. Hata ukienda TikTok utafute MC Mamwiko, iko tu na account yake. So growing up, and then nilizaliwa kwa industry yenye my uncle is a DJ, mwingine ni bouncer, mwingine ni, so I was so around into the entertainment industry mapema. Unajua mi nilianza kwenda jam session at around class 6.
Hey.
Hey, msee.
Manze,
Unaingiaje? Oh, juu anko ni bouncer.
Oh, anko anakuingiza na access pass.
anko bana wako hapo bana, wote wako hapo hivyo manze.
Anko uko VIP.
Wase wa Kitale wanajua hiyo base ilikuwa inaitwa Makuti, ilikuwa inashikisha mbaya sana back then. So fast forward growing up, fika high school. So najua high school sa ndio it's like akili yako
Nafunguka.
Inachangamka.
inafunguka manze, like you want to do this, you want to explore this. And then pia mzazi anataka ufanye hivi. By the way, me at some point form 2 mi niliambia bana madhe bana, mi naona tu nipe hii fees tuende tufanye.
Anza kufanya biz.
Manze. Juu I felt like hey, do pia ukiangalia the amount of money inatumika, it was a lot.
Una waste together hapa. Yeah.
So alafu pia surrounding ya uncles yangu ilifanya tu nika acquire skills kama graphic designing. I took that skill from my uncle. Nilikuwanga tu namuona every time ako kwa computer. I took that skill from him. Music, I took it from my like it's all in the family.
So nyota ni mingi.
Nyota ni mingi. So finishing high school ilikuwa nifanye engineering. Yeah, I went, but nilikaa only 2 semesters. Hey, ilikuwa ngumu bro.
Kachora hiyo stuff.
Calculus ni ngumu.
Gaddafi is not your portion.
Calculus ni ngumu manze. So and then hapo hivyo kulikuwa na hiyo disagreement ya me, I want to do this, and then the parents want you to do this.
Na shule pia imekucha, na kuna ile yenye government inakuanga imekuchagulia course pia, I think ukipita ukisoma nini.
Manze. And then back then I really wanted to come to Nairobi. Like aim yangu tu ilikuwa I want to, sikuwa nimewahi fika Nairobi, maybe to come to just to visit relatives nini nini na unarudi.
Ukirudi.
So I wanted to come like nisomee Nairobi as I explore Nairobi, but haiku happen.
Yeah.
Nilijipata Nax. Hey, Nax haiku work out. Nikarudi Kitale. So Kitale hapo hivyo tu ikabidi nimechangamkia skill yangu, nimeingia YouTube, nimecheki ma tutorial venye wase wanafanya vitu. Like by the way, everything is on YouTube.
Yeah, true.
Everything, anything. Hata ukitaka sahi kujenga nyumba, go on YouTube manze, utapata from scratch.
Utapata how to
Talking of YouTube, the Javela. Alikuwa anaitwa nani? Yego.
Yeah.
Yego ma? Yeah, Yego. Selang
Oh, javelin from nini, from YouTube.
from YouTube. Yeah.
You see, like all, hata I learned producing kutoka YouTube from scratch. Time ya COVID we had a studio pale, si unakumbuka manze? Nilikuwa na kaa hapo hivyo the whole day, I have the machines, nini nini, maproducer wanatusumbua.
But then you guys used to have some musicians wakikam wakifanya even those rap battles or something back in TL.
Yeah. Manze. So bana, I nika step up tutorial YouTube, nini nini nini. Hivyo ndio I learned how to make my first beat and to record nini nini. And like for me, I was just trying to survive and navigate through the system, yeah.
The situation.
And finally ikakuja ikajipa nightlife. Sasa nikaanguka kwa nightlife. So nightlife is where like skills zangu, I feel like skills zangu zote,
Zika blow out.
yeah, graphics inatumika, content creation is there, like marketing is
Inatumika.
Producing.
there, like everything. Hata and then those skills pia ukikuja kuedit zinakusaidianga big time, big time.
Yeah. Then yeah.
So for me, does education really matter? Okay, basic education does, but pia skills manzee. Hata sahii mi naweza prefer like mtoi aende teki bana kuliko ende university, because right now bana a lot of youths wako unemployed.
And the university.
Kwanza nianze na my Big sister, dadangu mkubwa manze.
Unasema unaanza na family.
Bana, mimi niliona sister yangu akisoma manze, anaambiwa enda
Charity begins at home.
Ametia bidii.
hivi, enda enda hivi. Hey! Hey, mimi nikasema mimi siwezi enda hivyo. Mimi nitaenda hivi basi. Man. So
So pretty much what you're trying to say is that yes, the basics are really required in terms of, let's say, arithmetics, zile za 1 plus 1, 2 times 2,
yeah, they are required. Nini nini, yeah. English,
Hata English
just divide, and in
Kiswahili.
negotiation, kuongea.
the language. So the basics are not necessarily going deep into if let's say, I think Kenyan system pia ni ile inakuforce to do so much, to learn so much, yet you don't use that information later in life.
Information.
Yeah.
I'll give you an example. For example, say kama I think we discussed this off or I mean, behind the scenes. Algebra. Unaambiwa x times y equals sijui to find
Sijui equals find x.
Bana.
where do you apply that in real life, as opposed to like going to like you said, a technical university or a technical institution, learn the skill so that when ni plumber ama when ni electrician, unajua wire red na wire ya black, hiyo ni basic.
X manze.
Nikiweka hivi, nikiweka hivi, itawaka.
Ita nini?
So I think, and then that person never lacks a job at the end of the day, as opposed to mtu mwenye maybe
Yeah.
I think personally naweza sema it's the mindset thing. Watu wenye walikuwa okay, our parents, I think we talked about this, hata Leon mentioned earlier that our parents ilikuwa easier for them to get work wakisoma.
Back then, yeah.
Yeah, so the system back then was rewarding wase wenye wamesoma.
Wamesoma.
Utaenda shule, ukitoka shule there was a job there unaweza enda ukafanya, hata utaandikwa job before utoke shule.
Ama unaandikwa hata before hata utoke shule. Yeah.
The system was rewarding that, but venye system saizi inakaa, manze unaweza enda shule na urudi tu na bado in fact iko even worse.
Times have changed. Times have changed too.
So utapata saizi utasikia kuna msee ako na masters, ako na PhD hata na bado ako open for work, ana kitu anadu ako, you can imagine
Nako tu kwa hao. Anatafuta salary ya 30K na ako sawa. Imagine. Na ameekelea pesa ngapi kwa hiyo nini? Kwa hiyo education yake.
to the educational nini system.
Yeah, exactly. So I think, like you mentioned, yeah. Okay. To some people, it might sound weird that we are saying education doesn't really matter, but to some, it does.
It does.
Because you see, I'll give a very basic example.
Yeah.
Makanga wa gari, wa matatu. Ye bora ajue kuhesabu do. Mshahara yake imeingia jioni, akona thao yake, so akona 30K yake. Na mtu wa PhD amesoma up to certain levels and still getting the same 30K. So at the end of the day, it's just how you apply that education in life, in
That's true.
In real life.
real life. And but then again, utapata pia makanga kuongea kwake na kujituma na unajua ile energy nini hizo vitu zote.
Even courtesy nini
So as long as you have all that and you practice it on a daily, you perfect it, you become, unakuwa fleet owner.
But sasa nataka kubring another aspect of it. We imagine unataka kufanya kitu kama talent. Mtu kama mimi by the way, ama most people by the way, kuna wasee unasikianga hii group ya wasee wenye wanakuambia hawajui talent yao. Like you've gone through life na bado hujadiscover talent yako ni gani.
But okay.
So wewe niambie, huyo msee ungetaka kufundisha skill, ungefundisha skill gani bro?
But juu umeleta hiyo, is there really talent?
Ungefundisha skill gani? I think there is a talent.
Yeah, not everyone can draw, I mean, like draw.
Kuna wasee no one can draw, not everyone can draw the way you, but anyway with practice you can.
Not everyone can draw. So hiyo tayari ushajua talent yako.
But if I teach you, you will learn, utajua. It's a skill.
Yeah, if I put my mind to it, yeah, it's a skill.
It's a skill. It's a skill.
But kuna watu wenye it's easier for them to
Yeah, okay, yeah.
Naturally, it comes naturally.
Yeah, kuna mseto atakuangalia hivi naenda huko kwa room aanze kuchore tu.
na achore.
And I think that's what we call talent.
Yeah, na okay, yeah.
Exactly.
So it's that ability ya you doing something yenye ni it will
Extraordinary.
Yeah.
be complex to someone, but for you it's just a natural thing for you
It's flawless.
Ni kitu rahisi rahisi.
to do it. So na ukiangalia mostly the people wenye pia talent ina reward mostly ni wase wenye wako na that easier way. Like mi nimetry bana, mi I think nimetry kuingia kwa talent like unatry kufanya kitu lakini unajua yenyewe kitu inakataa.
Patie example. Patie example. Talent gani ya?
Hapana, like niko na story most tu, vitu mingi tu una try lakini things don't necessarily work out venye unaweza saka.
Work your way. Yeah.
Mi nilitaka nilikuwa na at some point I wanted to do art and design. That is something yenye nilikuwa I think tukiingia shule or something, then guys tulikuwa mna compete class kudraw nini. Then I realized hii kumbe Hii kitu inafanyika. Then nafika high school, napata one of the classes zenye ziko ni art and design. By default lazima nichukue hiyo class.
Ukaingia.
Then after I'm done, niko like, now sasa nataka kuiprogress, lakini pero anakuambia now art and design doesn't necessarily mean, doesn't make any shit, because according to yeye anakuuliza, wewe umeona nani mwenye ameandikwa, mwenye amefanya art and design?
Mwenye ni artist.
Yeah.
But nikiangalia yenyewe based on where I come from, yenyewe mimi hiyo time sijacheki. So unaangalia pia with everything, even education, even the skill bit, without the right people to mold it, hakuna kitu utakam nayo, hakuna outcome itatokea.
Yeah.
Na ukiangalia back, our parents walikuwa na only four jobs: daktari, mwalimu, askari na engineer.
Yeah. Askari.
Those were like the top, na lawyer by the way, ukiongeza hizo.
By the lawyer.
So we niambie, all this chess by the way, ukiuliza hawa watu yote tulikuanga class sijui 1 2 3, mlikuanga mnataka kuwa nini, ungepata 90% ni hizo ndio career zenye ziko.
Hizo yeah, careers, yeah.
Then unapata probably this is informs even why tuna end up kufanya a lot of things that are not applicable. Mi nilifanya geography, mi sijui ilinisaidia nini. Mi
Haujui kuangalia juu mvua ikikam.
nimekuwa nasikia leo naambiwa ati mtoi wangu anafaa nimnunulie atlas. I'm like, mi nimeangalia hiyo map bana na sijatoka hata Kenya bana. Mi mnisaidie, mnisaidie tu. Like, why am I paying for that atlas by the way? Bado mi sijaget mbona niko nalipia hiyo atlas.
Kwani ulitupa zako?
Mi sina hiyo stuff. Siwezi kuwa niko nazo.
Mi zangu bado ziko tu kwa box ya high school kwanza hapo hivyo tu.
Uko bado na atlas, bro?
Yaani bado kuna box ya high school.
Manze na ma exercise books nini wallahi.
Ah, wewe basi utakuwa na an easy time as a parent.
By the way, adding on hiyo yenye umesema ati ulikuwa unaongelea story ya makanga, how they are making money nini nini.
Yeah.
Ukiangalia generations pia, generation ya wazazi yetu ndio boomers ama. I think kuna hiyo there was a certain mentality. Right now ukiangalia the way the world is going, the way things are changing. Manze sahii I'm very sure utapata conductor ako na matatu yake mahali.
Exactly. Ama dere.
Utapata huyo mse wa mayai ama anapiga tu hapo mayai yake.
Ako na hoteli zake.
Yeah, like I think ni perspective ama ni nini. Ilikuwa lazima tu ukuwe lawyer ndio ushike ganji.
Umake it.
Kama huwezi kuwa lawyer, wewe jua maisha yako imeisha.
Imeisha.
Ama huwezi kuwa daktari, just know you fumbled your life. That's why hapo ulikuwa ukianguka exam
Noma.
Ni kichapo.
kichapo. Mbona umeanguka? Utakuwa aje daktari?
Instead ufikirie huyu jamaa anaamka mtihani because anataka kuwa msanii, wacha tumuingize kwa studio.
Exactly.
By the way, hiyo time ungesema unataka kuwa ati DJ unge.
Sahi ungepigwa.
Sai DJs are making money
Na sahi DJ anakula pesa nzuri.
Money,
manze.
In a night unapata msana anakula not less than 50K.
Manze, so like things are changing, times are moving, so pia ni fiti una, yeah, you adapt.
Move na time. Actually ume bring something very important, because mi nakumbuka nikifanya art, nikichora nikiwa hizo ma primary,
Yeah, you adapt.
Yeah.
pero alikuwa anatupa hizo nini zangu, wewe hutaki kusoma, unataka tu kuchora.
Hizo drawing zako.
Yeah.
Anasahau hiyo kuchora pia ilikuwa a form of a form, iko na nini, iko na career opportunities.
Iko ni media.
Kuna wasee wanatengeneza do sana hapa hivi nje because of that kind of skill. But you can imagine msana at that time hawakuwa wanaona ni kama that's something.
Then again ukiangalia back then, when we didn't have, let's say, phones and stuff, hata kujua kutumia hiyo ilikuitwangaje ile ya kuzunguka hivi?
Protractor.
Ile telefoni ile ya
Oh,
Oh,
kuzunguka hivi.
ile landline.
ile ya namba ile ya krng, krng.
Hiyo. Hiyo. Sahii mtu hii maybe hata hajafikisha 1 year akikuona na phone
Anachukua
Anajua kutumia.
na anajua kuioperate, anajua kufungua, anajua kuoperate. Hajafunzwa na mtu, sijui kama una get. So I think pia ni exposure in terms of, let's say, your surroundings, maybe penye uko. Unapata maybe hiyo time juu uko na hiyo phone, hauwezi jua ni juu nakumbuka by the time kuna get phones, like when you're acquiring your first phone, ilikusumbua sumbua kwanza kujua ni aje na operate aje, but then over time sasa unatumia advanced phones.
Ni nini inaendelea?
And mtu wa sahii anaweza jua naenda hivi, naeka hivi, nafanya hivi, naenda kwa YouTube natafuta inaitwangaje ile
Ndafanya hivi na hivi.
Cocomelon.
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 Nako sawa.
Bana chill ba.
So unasema saizi unaweza fundisha mtoi wasema forex, waende tu wafundishe watoi, aache hata kuingia daro, aingie forex mara moja,
Manze.
Naomoke.
aanze kuomoka mapema than waste time kwenda
Naomoke. Na
Si kuna mtu hii, kuna hii video imeenda viral.
bora.
A certain kid from West Pokot anasema Ati yeye anataka kuacha shule afungue biashara. He's around 12, 11, I don't know kama mmecheki hiyo video. Manze, like imagine huyo mtoi ana make hiyo decision right now na hiyo miaka yake.
At right now.
Just imagine hiyo generation, the generation that is coming.
It's coming.
Si watoto watakuwa wakwambia mi siendi shule bana.
Si kuna ingine pia na trend. There's a kid, nimeona sijui kwa Nairobi Gossip. Mtu hii amebaiwa books za kuingia shule. So amemove from one grade to another grade na zile books ameletewa mazee ni no.
No.
Hiyo pia nimeona.
Amezua yake yote mpaka
Ati nakabai.
Ataka Bible.
yeah, mpaka amesema mimi na quit. Ana quit na mtu hata hajamaliza hata grade 1, grade 2.
Okay.
I personally think education system iko na gap in some sort of way.
Big
Everything is moving, but hawataki kuchange even the medium.
Inakuwa stagnant.
education, yeah.
The medium wase wanatoka away from reading.
Yeah.
Saizi unaweza anza kuturn hizi education into something someone can watch.
Yeah, visuals.
Visual, yeah. People are now moving from nataka kusoma kitabu niandike, even hata kusikiza.
Hata kusikiza.
Guys are moving away from
Hata Bible sahi not everyone reads the Bible.
and not, yeah, watu wanasikizanga hizo nini.
Unasikizanga kwa nini hizo ma nini audios za nini za Bible and stuff like that. So I mean it's the world is just changing into
So ukipata, we imagine vitu zina change, but educational system bado mnaambiwa go buy sijui set books, mnunue vitabu.
inabaki.
So unaanza kuintimidate watoi, unapea watoi wenye wamezoea vitu zina move faster, lakini we bado unataka kuwaweka in an older system.
Yeah.
They can't catch up.
That's why
You remember tukigrow tulikuwa tunasoma hata let me give you a subject kama history. Unafundishwa juu ya Vasco da Gama.
Vasco da Gama bana.
Huo Vasco da Gama si anakusaidiaje na nini?
Manze hakuna.
Eh? Soma vile grand budako alikuwa kitu fulani ama like learn your history
bana,
Afadhali lakini afadhali usome hata traditional things about your nini
zenye zina
by the
yenye inaweza kusaidia in life.
affect in life, in real life.
talking about that, by the education system ya Kenya inafaa mu include traditions because bana kids are growing up bana, they are going back to tafuta tradition yake ilikuwa inakaaje man.
Exactly.
As much as mzazi anatry kuishadow, unataka sijui mtoi wako akaongee Kiswahili, at the end of the road bana,
Right now aongee kizungu.
We imagine
Right.
just go back.
in terms even hata medicine, tume emulate hizi ma western medicine na bado tuko na traditional medicine.
Na tuko nazo, na wanazitoa huku bado.
Au wanaget hizo nini, wanaenda wanatengeneza, wanaturudishia, wanatuuzia at an overpriced price.
Alafu ana hey, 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 hey.
Na sisi wenyewe tuko hapa na dawa za tumbo. Unakumbuka traditions zilikuwa na zile madawa za tumbo, ziko na nini.
Mi niko nayo mpaka najua zile za tumbo, nikienda ocha sahii nikichuna pale najua naeka kwa maji na boil na sieve na kunywa na tumbo inaisha.
Sasa way you can imagine such a thing. We imagine like there's a way you can solve that, lakini since tunataka ku over rely on vitu zingine, so unapata education is not like the education system that was made was made because colonial people wanted us to behave ama to think in a certain way.
Yeah. Urbanization, colonialism, in certain way.
But sasa sisi ndio tujiliberate, we're not even liberating ourselves. Sasa sisi tumejichanganya, utapata ni kama tuna get even deeper and deeper us.
Exactly.
But I think itafika tu place hawa watu hiyo hao ndio wataenda maandamano bana, waambie bana, hey!
I think just talking about the kids, the alphas and the Gen Zs, eh? Ukiangalia percentage kubwa sahii, they speak English and they speak Swahili.
Yeah.
Most of them, hata ukiinteract nao na your vernacular, hatambui.
Hawajui.
And that is why we're losing the script. Hapo ndo tunapotezea hiyo culture yetu because you would want maybe hiyo, if your grandpa woke up today na ongelesha huyu mtoi waelewane from the let's say if it's alikuwa ashapass ama kama bado yuko alive, ukimpeleka watoto wako huko ushago, anaongeaje na watoi?
Hiyo culture a bit of it.
How do they communicate? So ina by mostly into the Western culture as opposed to like hata kuna wase najua sahii, most guys, no, okay, not most guys, a few guys I know hawezi name watu wao na majina za kizungu.
The Western culture.
Nasikia jamaa anaitwa Puhlu, Otieno, Owino. Both names ni so both
Like ameweka all the names.
Zote za culture.
hataki hata
Hataki hiyo story kabisa.
na ame make sure maybe in his family wanaongea vernacular. You can speak any other language, but like vernacular lazima mjue. So it's just also a matter of like you as an individual enforcing some certain way of culture into your kids.
Unajua Mr. Ruja, tuambia kwanza opinion yako ya is education ni ama is it a key ama is not a key for you?
I think okay, basically talking of the basics, It is very key. That's why I said,
By basic ni afike inaitwanga hii GSC siku hizi wanafika class 7 ama wanafika class gani?
me, I think hata ukifika class 8, eh?
Grade 7 ama sijui
By the way, inafaa ishie tu class 8. The moment,
Hata ukifika tu class 8 na ujue unataka kufanya kitu gani in life.
oh, yeah,
unaweza construct sentence, unaweza ongea Kiswahili ngoso, unaweza fanya math, basic math.
Mnaweza elewana na mtu, unaweza tuma kwa soko na ubuy kitu na uuze kitu. That is basic, bro. That is what is in affect your day-to-day life.
I think then now it leaves out the technical jobs. Let's say an engineer. Engineer probably you need
Yeah, that's true.
to go for that kind of this nini. But kwa sisi watu wengine tu wenye tulikuwa to venture into anything else yenye si technical, complicated.
Complicated.
But then because sometimes mi naangalianga like mi msee angeanza kunifundisha whatever I'm doing like hata at high school, I don't think hata ninge need kuingia kampo.
Hata at class.
Yeah, that's why wazungu,
Ningefungia story hapo by the way.
unaona wazungu, that's why they are just far ahead manze, because by the time anamaliza high school anaingia kole bana. That's why unaona akimalizanga high school ndo anabaiwa gari akikuwa akiturn 17, 16.
16 ama 16 eh.
Imagine Kenya.
Alafu
Kenya 16 hata mzazi bado ana gari.
angalia subjects zao. Subjects za watu hii wa majuu utapata anafanya 4, 3 to 5 subjects. Maze huku umebebeshwa books, maze ushe
Mingi.
Bana, Raima zilikuwa ngapi?
Si ndio nilikuwa nakuuliza bana, Atlas mimi nafanyia nini?
12 ama ilikuwa high school ama high school ndio niliingia form 1 na subject 12 before the drop.
ufanye home science, ufanye CRE, ufanye history,
History, weke geography
History.
geography, uweke maths, uweke Kiswahili, uweke sijui arts and sijui nini.
by
It actually brings you to point yenye nilikuwa nasema.
By the time
Pero wana gamble. Wasa wana gamble na life yako. Hata shule bado ukiingia hivi class 1 mpaka class 7, ukiuliza mwalimu huyu mtoto anaweza kuwa nini, like based venye umemjua, hata huyo mwalimu hawezi figure out. Hata yeye pia bado ako like, unajua huyu strengths zake ziko kwa history.
sasa history.
History.
Okay, history is kila siku. Kwanza sahii history bana inaenda mbio bana, daily bana, there's something new in history happening bana.
Ya jana ni history.
Hey,
Juzi si Rao alipass.
manze, that,
Hiyo ni history.
Inaenda kwa history.
No, ni history.
yeah
Ni history already. But then again, unashindwa mbona nisome hizi vitu zote, then I come and apply only maybe 2, 3, 4 subjects in life. Because utaweka English lazima, maths lazima, uweke nini ingine
It's because our system can't evaluate at an early age unataka kwa nini.
that this person, yeah.
Because most of the time mtu kama mimi naweza sema basically nilifumble tu paka nikajipata. Nini Leon amesema hapa, alitry engineering two semester akaona historia hii haiendi place.
bro,
Mi nilikuwa nikianza kampo, niliendaenda nika kitu ya kwanza how I made my decision of the course I wanted to do at that time, niliangalia msee ako mbele yangu, na that is Keith by the way. Keith alikuwa amemaliza finance manzee, amepata ka job hivi. Niko like nikifanya hii kitu kumbe guarantee nikitoka ndapata kitu ya kufanya, ama ndatoka ndaitwa, ama not hata si kuitwa, like ndatoka kama nimepata kitu because nimeona mtu mmoja ameingia in that sector na ni kama ame make it kidogo.
Ama kabla nitoke nitakuwa nimeitwa. Kitu. Ame make it.
But nikifanya nika realize manzee hii dhafu pia finance inaanza kukua ngori, nikabidi nime drop. Na kudrop nikiangalia kwa hizo course zote zingine, nikaangalia which is the easiest course hapa. Ni kama hii ni sales and marketing.
Umesikia easiest
Nikaingia hii, actually nilitumia the easiest course. Ndio ni graduate, bora singe graduate bro, nisingemaliza shule.
way out. Na ndio nalipa rent yako sasa inaku.
So singemaliza shule. Like you can imagine. Na I ended up and okay, naweza sema I wasn't like a social person. But sometimes survival ikifika
But then knowing you, hata nikikujua, I think we met, tulipatana na mse at a place of work, tulikuwa tunafanya naye job. He was the most quiet guy nilikuwa najua. Nashindwa mse ni sales person kweli.
Introvert. Wewe una imagine ati ni sales person.
Hey! Sasa hiyo mimi ninaropokwa. Naongea. Yeye amenyamaza tu. Alafu ana score. Ananyamaza, unasikia amefunga deal. Amenyamaza, unasikia amefunga deal. Unashindwa so mse anafunga hizi deals.
Ikifika place ya unga, ikifika place ya survival, lazima usurvive.
surviving is winning.
And that's why nafikiria unahangaikanga hapa mbele until you find your thing. So if possible, if system zetu zingekuwa able kudiscover Leon at an early age, mse ameanza kupenda vitu za entertainment, wacha tumweke more. Unaona penye wazungu wanakuanga, if you're an art person they start taking you for art classes and wanakuintroduce kwa hizo vitu mapema, kama ni piano, like utapata mtoi anakuanga na dedicated day ama every day lazima aende acheze a certain thing, ama kama ni kuswim.
Classes ama piano. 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 Ama kama ni kuswim, anapenda kuswim.
Na inamlipa fiti.
But sisi
Watu wanaweza tuseme kama for example, also
But
I'm sure Leon alikuwa na discouragewa by the entertainment.
like
Hata wakikupata
si hata amesema.
of course.
walikuwa wanakuambia hiyo nini unafanya?
Ay, hauwezi enda mahali. Unaona uncle yako? Anaenda wapi? Chako tu hapo.
Ako tu hapa.
Ai.
Na kwani tulikuwa tunasoma tuende wapi? By the way, tulikuwa tunatakanga kwenda wapi?
Kazi ni kuenda tu kwa club.
Tulikuwa tunasoma tuende wapi by the way? Unajua hiyo unapata bado tulikuwa tunasoma tuende wapi?
So unapata sahii like the numbers that are out here that have cleared school na hawana kitu ya kufanya ni wengi, ni wengi.
Sana.
Had they maybe then earlier on taken on a different route or journey towards maybe, like he said, technical skill learning and all that, eh? Ungepata maybe hata angeanzisha tu job yake.
Afanye.
Bora tu apate capital kiasi.
Carpenters wenye walikuanga ocha kwani ama makapentas wote wenye tunajua si wengi bana walikuwa. In fact most of them unapatanga alikuja akakaa na carpenter, alijifunza through someone, I learn through someone else
Ni ma dropouts. Akaangalia.
And then
doing it. Au watu wengi wa electricity, unafikiria electrician wengi wameenda nini?
Si wengi.
Si wengi.
wamelearn tu
Wamelearn tu, anakuja tu juu ako kwa site anaona hii wire imeshikanishwa hivi.
Ana learn from someone mwenye already ameenda kula, amesomea hiyo skill, now ako able kupass that skill.
Exactly. And then maybe when once he starts getting interested in that particular piece of work, then kama akona interest na akona hiyo uwezo ya do, anajirudisha shule, alafu anaisomea vizuri, anakuja na kuwa professional.
Ya aende sasa further.
Anakuwa na certificates zake and everything. It's just a matter of exposure in terms of where we are, location and all that. That brings you to your geography. Unaweza kuwa uko States, na uone kitu fulani, utaweza ku succeed more, ama unaweza kuwa in Lodwar na uone hiyo exposure to like, na unabaki tu hivyo.
Hiyo stuff.
So it's also pia exposure. I think from
Mi siku hizi nimebaki by then I think the knowledge tunatumianga siku hizi ni Kariandusi near Gilgil, nikipita hapo najua Ibes ni Kariandusi.
katika so unajuanga tu kutoka hapa mpaka Kitale ni some 400 kilometers from Nairobi, from Nairobi.
Like hiyo ndo napita Naivasha, then nikipita pale Gilgil, alafu nikifika pale Gilgil nakumbuka bana kulikuwanga na kitu ilikuwanga hapa Kariandusi, ilikuwanga Flospa or something.
Na ukitoka Nairobi unaingia na Naivasha. Unaingia Naivasha, Gilgil, Nakuru.
Like I can only remember. It's not something that is making much sense to me at the moment, but it's something that was making sense at
To me, yeah.
back then.
a certain time for exams.
For exams, for exams, for exams.
But honestly speaking, Flospa at Kariandusi haijanisaidia so far sahi.
Yeah,
Na map peuzi.
Map ilikuwa ngona kupima river. Walikuwa tukipima river.
unajua hizi ni mita ngapi from, imagine.
Ile weke contour, alafu weke kwa ruler.
Manze, Ai man.
Lakini kama kuna skill moja ime come through ni ile ya kujua siku gani ya kuosha nguo. It's sunny and windy. Hiyo ime come through, hiyo ime come through.
Leo akunyesha, acha nifue.
Leo hapakunyeshi, wacha nifue.
Acha nifue, yeye inakusaidia.
Na kuna kaupepo kidogo by the way, hizi nguo zinakauka haraka sana. Na kuna mawingu inakamkuka hivi, itabidi nimanue hizi nguo before.
Haraka haraka.
Itabidi nimanue hizi nguo before zinyeshewe.
I think the most important stuff to learn in Africa for most, because it's mostly agricultural, ni agriculture. Hiyo ni kila mtu angelearn tu agriculture by ingekuwa ni kama by default because
By default. But ukirealize agriculture yenyewe in educational system imeminimiziwa. It's something that people don't want to.
Bele
Ukiingia shule wakikwambia agriculture, so ulikuwa una choose everything else that's not agriculture.
exactly. And that's why I'm saying, like, imagine kama tungekuwa tumechukulia agriculture so seriously in the education systems za Africa, tungekuwa tuko wapi sahi?
mbali.
Watu wana starve hapa nje mazee.
Actually unaweza pata wameifinya hivyo because
They have interest.
Intentional. Ni intentional.
manze.
Now that brings up there's a bigger play.
Manze.
The government pia needs to play at least.
The stakeholders, kuna stakeholders mzee. Kuna watu wanataka tujue mpaka kumine, tujue mpaka kunini. Unajua like such kind of things, eh?
Kwanza Kakamega kuna gold.
Imagine.
Nani atamine?
Like sahi by the
Waluya hawezi mine.
hawakusomea hiyo.
Because hakuna Mluya tu ameenda amesoma hiyo kitu.
Walikuwa na atlas wakisoma history.
Manze, but sasa hii utaona sijui ni watu wametoka wapi huko wameenda wamemine huko hivyo hiyo gold
Vasco da Gama.
Imagine. Kuna vast lands in Turkana, kuna vast lands in Lodwar, huko kote.
yote manze.
So unapata
Tunaweza fanya kama Israel iko na like It's a desert, but ina produce so much green produce. Mpaka inauza nje.
Inauza nje, you can imagine.
Sisi tuko na land hapa, space inatoshanaje? Our neighbors kina Sudan na kina Ethiopia, the same. Mbona to embrace agriculture into nini, into, because it will help the future generations to come out of famine, to come out of,
Generations. It's just that tuliambiwa this is important, this is not important.
Poverty.
And the worst thing is even the system itself ikaanza kui downpress.
we pull down.
Because pia watu walianza ku get interest and all that. Unapata the things that were supposed to help us as wase wenye tuko hapa, like tunasoma vitu zingine zenye manzea ziko sasa. Hiyo story ya Vasco da Gama,
For example,
for example, man, we imagine hiyo ni nini tulikuwa tunafundishwa?
Yo, bado watu wanaenda coast kuona nini sijui ya
ati nani alidiscover? Ati kuna mtu alidiscover sijui nini inaitwaje? Mount whatever.
kwanza hii story
How is that important?
Hey, how is it helping me?
okay, this is just another topic tutaongelea ima vitu venye walidiscover and we were here.
Walikupata hapo na wakakudiscover.
Wakadiscover hadi
Wale wana discover aje ati my great great grandparents walikuwaga area.
Yeah. So the education system just needs, like, mi nafikiria, okay, wamechange saizi, wamesema there is this CBC ama sijui ame nini, but unapata it's not bado well thought of.
It's not working.
Yeah, it's not well through, thought through.
Bado.
Wana ni mi husema tunapiga tu viraka, like the same way tunafanyanga vitu zetu, sisi tunapiganga viraka, tunaangalia hii kitu inakaa ni kama ni mbaya kidogo, wacha tufit up, tufixi, but we're not solving the problem itself.
The problem.
But una
Barabara iko na pothole na
Tumeingia into CBC, lakini life imesonga, iko saizi tuko 2026, vitu zimemove, bado ndio story za vitabu bado zinaendelea kuhappen. So education is not catching up.
It's not.
It's not catching up. And by the siku hizi watu wengi, mtoto anaingia hivi, ako TikTok, anatengeneza
do.
Hey.
do. Unakuja unashangaa hivi, manze, mimi nilisomeshwa stori zingine mingi, nilisoma subject 12, lakini maisha imekulemea, hiyo haingiani bana.
Talking of which.
By the way, kuna mahali Bible ilisema itafika time vijana watakuwa na pesa kushinda wazee. I think it's that era.
Unaona tumefika ile,
Bana, nowadays bana, tutumie example ya Kenyan Prince bana. Huyu kijana bana, hata kama wanasema is faking me, I don't think.
hata kama anafake ako na do ya kufake.
Bana, huyo jamaa ako na pesa bana. He has a lot of money na huwezi mwambia shit.
Na kama ana fake pia wewe fake basi tuone kama
Utoe pesa yako ya kufake pia tuone utafake aje.
ya kufake tuone. Unajua.
Bana, siku hizi watoto ndio wako. Hadi unaona a whole family tu imezaa mtoto ndio imweke TikTok. Like imbrand.
Imbrand, aanze kuwa brand ambassador at an early age.
Akigrow by the time anafika hapo bana 10 years, familia iliyomoka nini nini.
Ama yeye anakuja na wasu, mbona mlikuwa mmeneka kwa TikTok?
Mlikuwa mmeniweka kwa TikTok. Mtoto mwenyewe anakuja kusu kama mzazi, mliniweka at an early age before ni decide.
Yeah, it was not my anakupeleka kwa koti na anashinda hiyo case.
It was not my decision.
Na anashinda hiyo case.
But
But it's messed up sana.
Then again kuna
It's messed up.
things have changed.
Sometimes ukiangalia hizo vitu zikihappen hivyo, unaanza kudoubt kama hii education yenyewe ina make sense, because kuna wasee wamekuwa na another way too of beating the system yenye ijakuwa through education.
I'll give you an example.
I think
Kuna guys who do, let's say, the TikTok, some of the social medias, eh? Ameingia tu ameanza kama ni kabuda. Huyu jamaa tu anakulaga tu. Yeye kazi yake ni kudish.
Imagine anatengeneza do.
Na anatengeza do.
anaunda do.
Ni brand ambassador sijui wa unga gani, sijui ma sausages, sijui nani.
Mahoteli.
Anakula.
Sasa hiyo utasema ni talent ama ni ability?
But atadedi vibaya. Okay, awe.
No, see, so afadhali, okay, which one would you rather? Die poor or die rich?
Die rich, man.
Doing
Hey, of course die rich bana.
Die rich.
so
No one, hakuna mwanaume wants to die a poor man.
unaweza
A poor man is not even respected by the wife.
Hey,
even the dog, even the dog.
Even the dogs.
hata ukienda kuzika kwenyu bana. Hey.
Not saying that money is everything, but at the end of the day, you just need to move from one point to
You just need that money manze.
So utasema Kabuda alisoma ndiye akakuja akaanza kuwa na it's not it, right?
another. It's not.
So unaangalia sometimes life, I think life pia tuko na ways. Kuna wase wenye hawajasoma, kuna wase wenye hawajasoma clearly, lakini wako na some graces. Like now that is where grace ya God inaanza kucome in.
Yeah, hiyo ni grace.
Unapata pia religion ama sijui ndio the supreme, I don't know from your point, but from my point I'll just say it's grace sometimes.
To put it.
Whoever ama however life turns out for you, it's more of your grace than more of whatever ulisomea ama whatever whatever ina happen, because unapata kuna wase amesoma difficult course lakini bado wewe labda ulifanya tu kitu zako nini na vitu zimeingiana.
Yeah. Simple tu. Njenga Karume alisijua ali drop out akiwa class.
So una
I don't know.
nani?
Njenga Karume. Ali drop out shule sijui akiwa class, I think 3 or something. Na akakuja akakuwa na empire. Avile alidedi, watu wake alikuwa na fight ya property yake.
Wanafightia property, you can imagine.
So saa zingine pia, like you've said, ni grace pia na destiny ya mtu. So
But anyway, before uanze kujua grace iko, lazima wakupeleke education system, wakupe 12 courses uhangaike hangaike nazo.
But pia ni msoto.
Alafu Mungu akupate na mbele.
International schools are doing better, manze.
Better.
yeah.
Pia ni category tu pia.
And that's why I'm saying, hii international school imepatia huyu mtu hii nini ngapi, subjects ngapi za kusoma, so focus yake inakuwa on those 4 or 5 subjects or 3 subjects basically.
But then how does that thing work?
Eh?
How does that international thing work?
In what way?
Like hawa watu hiyo wanaendanga huko wanapewanga the same same subjects a million and one kama venye sisi
Hapana.
If it's German, they are doing, if it's an international school ya German, they are doing the system ya German.
hupeanwa.
If it's USA, they are doing it for USA. So they'll never be the same.
They'll never be the same, like na
That's why they have phones in school, manze.
Na nutrition.
because wao wanasoma vitu current na wanataka vitu
Like they go, wanaenda na trend pia, hata labda history yao iko updated.
labda wasomi Vasco da Gama.
Manze, like, but
Angalia kama is it Japan ama ni China and all that, au ni wase, yani unafundishwa skill above everything else. Unafundishwa skill.
But I saw the Chinese, some video in Chinese wakionyesha watoto how like wako in a classroom wanafundishwa ni kama kuset ni simu or something, I don't know they were doing like nini kuzini uko like
yeah, kuchoma nini ile
Exactly. Hiyo ni kitu ukitoka hapo, yeah, ni very practical.
it's more practical, yeah.
Utaenda hapo nje ukose hiyo job yenye unataka, ufungue kibanda kako, anze kutumia sema simu, make do yako.
Sisi tulikuwa na ile kitu ingine shule ilikuwa inaitwa nini? Science conference on.
science, ile yenye mlikuwa mnafanya mnaunda mavitu mnaenda kupresent.
Mna kupresent Science Congress.
Ilikuwanga science congress ama science congress.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Wow.
Hiyo Science Congress ni mara moja kwa mwaka kama ilikuwa kwa term.
Now compare that.
Shit.
Alafu unapata
Unakompare na wasa wanafanya kitu daily.
in some countries unapata unapelekwa military just after high school, unapelekwa military ukisomaga ukiendaga. So maybe wewe utakuwa umesomea udoki, lakini ukienda kwa vita we ni doki, lakini we ni uko na skill ya ku defend your surroundings, we mwenyewe na watu wenye uko nao.
Wewe ni daktari wa skill ingine. Kudefend yourself ama
Hapa kama we ni msa wa kushoot, we ni msa wa kushoot.
Wewe ni msee wa kushoot au wewe na multiple skill.
Huyo doki analetwa pale, unamprotect.
Now that brings up hiyo part ingine ya we don't embrace ama sijui ni life tu pia yenyewe, because hata mimi manze nimekuwa nikifikiria na hii masomo yangu kidogo niko nayo, ni skill gani ingine naweza enda niongeze?
Kule.
But nikiimagine skill ingine kitambo uongeze, either it's overpriced ama like na life yenyewe already ishakufinya, so ukiimagine na inaendelea kusonga, by the time unamalizia skill ishakuwa irrelevant.
Na bado inasonga. By the time unamaliza,
Sasa skill una update bana.
eh?
Sasa bana ukiona wewe vimeenda hivi, just go there bana. Because ukibaki huku utabaki huko peke yako manze.
Unabaki.
Yeah, word.
Alafu vitu zinaenda fast man. Kama venye last year iliisha, mi hata sijui. Mi I just remember nikikuwa January.
Ukiwa?
The other
Ishaisha.
Yeah, 2025 was just a fast year. It was ili move with speed.
ati COVID ilikuwa 7 years ago.
Imagine.
You can imagine it's 7 years ago since.
Imagine.
Shit.
Ulikuwa unavaa mask by force.
So unapata skills pia zina evolve ama what the world requires every day changes.
Changes.
Wewe unasomea leo manze, nimesema manze hii ni kama IT imeanza kukua ile kitu, unaingia IT unasikia AI imekaa inataka kureplace IT.
AI may come through.
Hivyo like aya, anza kulearn AI
Sai msee wote mwenye hajasomea decoding anaweza decode na AI.
Na AI.
na AI.
So unapeleka wapi huyu msee amesomea IT all those years? Eh?
So unaanza kurealize manze vitu zinaenda mbio.
But I think COVID ndio ilileta hii shida yote.
Be serious.
COVID ndio ili reset the whole system.
Ili change the whole system, yeah.
Because when COVID ilikuja hivi kwanza, work from home ikaanza. Hapo sasa ndio watu wakajua, oh, Kumbe tunaweza fanyianga tu hii kazi kwa nyumba manze.
Kazi nyumbani. Ni mbona nalipanga rent kwa ofisi hapa?
Manze.
Fanyeni kazi kwa ofisi. I mean kwa nyumba.
So like it resetted everything. Hapo hivyo ndio mambo ya online hadi TikToks,
Zika blow up.
Zikaanza kukua.
Instagrams are like the ndo everything just changed from there sasa, and then life ikaanza sasa kukimbia sasa, eh.
Social media ika blow out.
Hadi parents, unaona siku hizi most of the parents talk on social media, oh, hao maGen Z tuwaelewi, sijui
Nini like things are moving fast.
like because things are moving fast. Hata pia maGen Z they are adapting manze, wana try hata sahii mi I'm very sure nikutana na Gen Alpha na nipiga 10-0.
I know, right?
Eh.
I know, right?
Hey, bana, because hawa watu bana
I remember growing up tukiwa bado youngings, eh? Mlikuwa mnapiganga Kiswahili ingine hapo remix, eh? Ma big bros wenyu na mako na mabuda na madha hawaelewi.
hawasikii.
Hawaelewi.
Sasa tumefika hiyo level, sasa ma alphas na ma Gen Z ndio wamefika kwa hiyo level.
Ndio hamuelewi hiyo story wanaongelea.
Sasa maboys wa Kayole akikuongesha sahi, my friend, Kayombo tole.
Ah, huwezi sikia shit.
Unabaki umeachwa hapo hivyo.
Sahi si ndio tunaita ma uncle, wenye hawashikanishi hizi vitu. Anyway, so I mean, maybe just to sum it up, where do we land with this question?
Me, I'd say, personally I'd say education system needs to do better. Like nafikiria we just need to do better kidogo ndo to catch up, and the system pia inafai to allow tukue able ku catch up. We imagine life inaendelea kukimbia, unajaribu ku catch up na life na unajaribu pia ku catch up
Unabaki. So life ndio hii na system ndio hii.
na system ndio hii na inasonga at each alafu sasa wewe uko hapa chini unajaribu ku catch up na uko hapa chini ya hizi vitu mbili, unajaribu ku catch up na una juggle zote, una juggle life, una juggle pia na system.
So inajaribu kucatch na hii inasonga. So the gap will always remain constant. Yeah.
Yeah, then unapata kila kitu tu hai work venye inafaa ku work.
I know, right?
Yeah, so if education can change kidogo, the better.
Well and good. Mamwiko?
For me,
Your closing remarks.
education, kifungu jitafutie.
Unasema hiyo kifungusi
I swear, education is there, but look for your key. But basic, hapo hivyo kwa basics iko sawa, but kifungu naye just look for your own key.
Yeah.
Yeah.
I think for me pia ni ile tu bora umejua the basics in terms of 1 plus 1. Ujue kuhesabu do yako kama unajua umefungua biashara yako. You might not have gone to school, but umefungua biashara yako, you know how to, unajua ukitoa, yeah, to run it, ukitoa hii stock hapa, nitabidi niongeze stock ingine, nitabidi nifanye, niongee na customer na niongee naye aje.
how to run it.
You're in a different country, you need to learn that language. So those are the basics I'm trying to talk about. Zile zenye unajua.
The most important.
Nimeenda Somalia, nimerelocate to Somalia, I need to learn your language yao na culture yao, how to behave around them and stuff like that.
Their culture.
And that's what
But that one unajua unaweza learn at action. Nimejua deal yangu ya Somalia probably inaingia in the next 2 or 3 months, unaanza kuiprepare for. But msee hafai kusomesha hizo vitu zote kuanzia primary huko nini.
sasa tuseme by four, ndio nasema kama ni language unajua ni language fulani. Yeah, and then
But there's something, even tukifunga, there's something that Indians do. Unapatanga watoto wao wote wana kama anafanyanga biashara ya maji, atamleta mapema aanze kulearn on how to run.
Hiyo nini.
But when it comes to sisi, mzazi
Hata kuna wengine wajuangi budako na madhako wanafanya nini.
wanafanyanga nini?
Hata most of boomers hata wapendi story ya biashara because the moment unaambia hivi, for example, like my parent, nimwambie tu story na biashara, I think
We sasa tutafute kazi.
Tafuta kazi.
yeah, she's into the system ya hey, mom pole, being employed, fanya kazi, lipwa
Na salo manze haitoshi bana.
like, na salo, it's never enough.
Lakini mbona unasema pole and maybe it's working for her. You get me? Maybe for her it's okay.
For me,
But for their system it used to.
Yeah.
but sahi ameretire, sahi anakula, anacheza golf,
Anacheza na pension yake.
But you see, that's why She's a living example.
anasikia fiti. Yeah.
But unajua that time pensions zilikuwa zina work.
And that's what I'm saying. Hata sasa jobs mob hazina pension.
Utapata hapa mbele unaweza weka pension hivi unafikiria mna save, mpate hapa mbele hakuna pesa ziko, by the way.
Na ndio nasema hata sasa pension zenyewe most jobs hazipeani pension.
Haziko.
They are not pensionable.
They're not pensionable.
Yeah.
And kitambo watu walikuwa na ile system ya pensionable.
Ilikuwa ni standard, lazima ukiingia.
So unajua mzazi anakuambia ukitoka utaretire, then pension ita take care of you.
Ita take care of you.
But sasa saizi manzee, mi nitoke job.
Ukitoka job.
Mimi nikifutwa job leo, kesho sina, hakuna shit.
Yeah.
As in, unless nimework on my other hizi vitu zangu zingine ziingize do. Kesho kutoka job, job yako imekatikia hapo, hakuna pension. So wewe ndio pension.
Imeisha hivyo.
Yeah.
So we imagine kitu iko happenie, either you be, God forbid ukwe something happens, you get into an accident or something, na unatumia yourself to nini,
Paralyzed.
Hauna cover, hauna nini.
hauna hata achana na cover, hata ukiwa nayo cover itakulipia tu medical, lakini haimaanishi ati sasa inaenda kukutake care of you in every other aspect.
Ita take care of you in other aspects.
Wewe kitu imekuhappenia, accident imehappen, huwezi enda job anymore. What happens?
True that.
Hakuna pension, hakuna any other thing yenye na kama nini after you. And that's why nafikiria mostly nikiangalia even the generation that is currently right now, hizi our ma Gen Alpha and nini, utapata the things they are doing ni sometimes ina make some sort of sense kidogo, but bado unawaambia at least invest kidogo, kwa na kabiz, unajuanga like something that will outlive you, because kama huna pension, the only thing unaweza rely on ni biashara yenye itaku outlive,
Yeah.
Yeah.
yenye itakusaidia time yenye utakuwa sasa unataka kuretire, inaendelea kukuletea do.
Walisema juzi ati most millennials and Gen Zs want to retire in ranch. Ranch. That's, hiyo ni statistic. Ukiuliza tu millennial ama Gen Z, ukimaliza kuhustle unataka nini? Nataka ranch yangu, nataka ranch yangu. So hiyo inamaanisha huyu ni msee anataka ma horses hapo, manguruwe, makuku.
Big, yeah. Big, big lands, I mean, big, big acres of lands.
Yeah. Hiyo ni lifetime. Kwanza hiyo ni lifetime. Hapo hivyo ume
Yeah. Momoka.
Na manze saizi kitambo upate such kind of land, my guy,
no.
Unless when ule msi.
lazima ukuwe na do. Yeah, lazima ukuwe na do, lazima ukuwe na do.
Sasa ndio tunakwambia uingie kwa gava tu kidogo tu. Hiyo sekta ya land si lazima uko hapo mbele.
Si lazima ukae sana.
Hatukai sana, hatukai sana.
Wewe tu ingia hiyo sekta ya land hiyo tu hapo hivyo tu.
Yeah, so you guys have any other topics that you'd like us to discuss, please feel free to reach out.
And mtuambie view zenyu, by the way, mnaona hii education ni key ama hii education si key, na
Meanwhile, ama hakuna key.
ama tuabolish hii kitu tuanze from zero, tuseme by the way 844 ilikataa, CBC imekataa, wacha tuanze system nyingine basi.
Kata.
Mzazi amwe, kila mzazi apangane na mtoto wake venye mtoto wake anaenda
Yeah. Yeah.
Ikuwe homeschool sana.
kukua. Ikuwe homeschool. By the way, homeschool would work in our setting kweli in Kenya?
Kabisa. It would with this current
Yeah.
Unajua, na nikisema homeschool simaanishi ile tuition ulikuwa unafanyishwanga na nini na msee pale hivyo, na auntie, anakufanyisha ilikuwa inaitwanga homeschool, ilikuwa kuna jina ilikuwanga nayo, tuition or something like, oh, sijui for tuition.
lifestyle. Na auntie alikuwa naitanga auntie mboch. Homework. Homeschooling. Whatever. Oh yeah, tuition, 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 tuition.
It's not like a tuition.
Yeah, hiyo ni full fledged mwalimu anakuja kukufundisha like the entire, but it can work with the current lifestyle penye unapata mother na mbuyu wanafanya job wote pamoja, na pia they don't have time to come and look out for you in your day to day.
Of course.
Me, I just want to have one last question maybe to the audience. How do you like anyone, hii ni random, kila mtu yote anaweza tupatia an opinion on how they think the system can be able to gauge your ability at an earlier age before waste time uende usomeshwe vitu mingi. Nijue mapema unaenda kufanya nini. Mi actually nikisikia history ya CBC nilikuwa nimefikiria inakam kusaidia in the sense that they will be able to identify hizi vitu mapema, mtoto aache ku waste time. But nimekuwa nikisikia story na bado tu ni almost the same thing. Ni gambling tu by the way. Hii life tu ni tuna, hata unaenda tu shule kugamble. Nilikuwa nauliza, nimekuwa nikiuliza juzi because niliona mtoi wa bro alikuwa anaenda amepata shule high school nini nini, so nilikuwa nauliza like have they decided that huyu mtoto anaenda kufocus on what as a career?
What exactly?
But bado wanakuambia it's iko ina hang tu in balance. Like mi nataka let's be definite, niache kuwaste time yangu, ni master my skill. We imagine sasa kama saizi mi ni builder, nianze at an early age, wewe uanze class 4 ama class 5 hivi, na ulikuwa unafanya hii story za ama hata nini, hata plumber.
Kuku architect.
By the time umefika age yangu utakuwa what kind of a plumber?
Umekuwa nje, yeah.
Like skill wise utakuwa ume perfect your art.
Umezisomea vifiti.
But ukuje high school, kampo, utoke campus hata bado hujadiscover ni nini, uangukie ka job and sales and marketing na ulifanya wood and nini, wood and crafting, iko two worlds apart.
Uangukie job ya sales and marketing, architectural,
Kwanza
Aya, ukuje sasa ndio umaster hiyo skill ya marketing, hiyo sales and marketing.
sales and marketing. Umerudi shule tena bado.
Hiyo skill by the time una master, karibu kuwa unafika time zako za kuretire. So like how can we ensure that hawa watoi wakianza at an early age unamgauge mapema? Me, by the way, anyway, I can't even fault the system.
Me, I think exactly.
Hata bado sijajua mtoto wangu anaweza hata kuwa nini maybe.
I think pia ni more of the parents also trying to get interested in what the kids are strong in and trying to guide them through that path. And then now even at akienda shule, you have a conversation with the teacher, mwambie ni aje, this is what I think this kid needs to concentrate on. Akianguka hizi nini zingine zote ni sawa, but I get the ile pass. But
Ama emphasis at least on education yake, I spend more time doing this, these other ones zinaweza kuwa
yeah.
sideline.
sidelines kiasi, like ziko yes, lakini
Giving an example, mtoi hizo ma class ya ajui, lakini kwa sports ako sawa. So what happened then in that case?
Now focus on
na focus on sports
But then haezi pata sijui, haezi progress without Exactly.
as progress to the next class without passing the exams. So unapata system yenyewe ina kulock into nini, into certain situation.
So ina kulock into, yeah, into certain situations
Unapata watakupatia more time in class than more in less time in field.
and less time
Ya wase huyo boys mweke hapo kwa nini acheze futa, aingie jioni asome English yake yenye atakuwa akisema, "Ah, congratulations, I want to say
Hiyo ni mnoma. Ruji sasa inalipa fiti, futa inalipa. Kuna ma yeah.
I saw in the army, in the rowing. I saw in the ball in the army.
in the running, in the cheburu."
In the keeper.
Yeah, hiyo. Ajifunze hiyo moja peke yake ya kujipresent.
Ajifunze tu hiyo moja mbili ya kujipresent. And anyway, why should I present myself in English yet I'm Kenyan and I was born in the village and the only language nakujua vizuri nilikuwa na communicate now ni Kimasai ama Kikalenjin.
And that's why kuna translators.
Yeah, exactly. Just speak. I think even
Mi naweza ongea Kiswahili na mtu mwingine aiseme pale in nini.
yeah, atafuta
And I'm seeing by them wana football, si hawa sio ongea language zao na kwa Kizungu
Spanish, anaongea Spanish na mna translate kwa Kizungu. Mbona si ujiforce kuongea
We are colonized, man.
bado
in the mindset, eh?
Yeah,
hatujakuwa,
In the mindset.
bado we are not yet liberated.
yeah. So hiyo education pia maybe bado ingali iko colonized.
Anyway, yeah, true. Anyway, for those viewers who would wish to come to sit with us and have a conversation, please, please, please hit our inboxes and let's have a chat. Let's see how we can take the conversation further from here. Other than that, I think it's been a lovely show. Thank you, Mr. Mamwiko, for gracing our show.
Mamwiko.
It's the first show for the 2026.
Yeah.
We hope to see him more often.
Yeah.
And yeah, looking forward to hosting other guests, special guests like him on the show. Karibuni sana and Happy New Year once again. God bless you.
Mamwiko.
Bye-bye.
Leo mmesahau, kindly like, share, subscribe.
Oh.
Ah!